Uchumi. Mzee wa Yesu, nabii mwonaji.
Ndio.
Roho Mtakatifu awe nanyi makuhani wa Kristo.
Amina.
Kelele kubwa.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Tumekuja kumwona Ibilisi ni mhujumu uchumi. Endelea msomaji.
Ibilisi ni mhujumu uchumi.
Ndio.
Katika eneo ambalo Ibilisi amewabana sana watu wa Mungu mkato ni kwenye uchumi wao nukta.
Eh? Ndio. Eh.
Kuwadhoofisha na kuwaangamiza kabisa nukta.
Eh. Eh.
Ibilisi hulenga kwanza uchumi wa mtu kwa kufanya hujuma kubwa nukta mkato, kuvuruga uchumi mkato, kuiba baraka mkato, kuharibu kazi za mikono nukta.
Ndio. Eh. Ndio. Eh. Eh.
Hashambulii roho tu mkato, bali pia anashambuliwa uchumi wa watu na mataifa nukta.
Ah. Eh. Eh.
Yesu alikuja kutufungua kutoka katika minyororo hiyo nukta.
Ndio. Eh.
Kitabu cha Yohana 10:10.
Eh.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Amina.
Alama za fungua semi.
Amen.
Mwivi haji ila aibe mkato na kuua mkato na kuharibu nukta mkato.
Eh. Eh. Eh.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima mkato, kisha wawe nao tele nukta funga semi.
Eh. Ndio. Eh. Eh.
Anatumia mbinu zote kuhakikisha amekufunga uchumi wako, na hii italeta matokeo kwenye sehemu zingine za maisha ya mtu nukta.
Ndio. Eh. Eh.
Kuchukua matunda ya kazi za watu nukta mbili.
Eh. Eh.
Huwaingiza watu katika laana mkato, kisha inakuwa rahisi kwake kubeba nyota na kuichezea nukta.
Eh. Ndio. Eh.
Anaweka laana za kiuchumi kwenye kazi za mikono mkato.
Unaona?
Wachawi wanavuna mazao yako nukta.
Eh.
Hii ni kazi ya mhujumu uchumi mkato.
Eh. Eh.
Mtu anafanya kazi lakini hana matokeo nukta.
Eh. Eh.
Mtesi wako anafaidika sana jinsi unavyoteseka na kuishi maisha duni nukta.
Eh. Eh.
Hutumia watu na mifumo kuharibu uchumi
Hutumia watu na mifumo kuharibu uchumi.
nukta mbili.
Eh.
Hawezi kuja Ibilisi mwenyewe hapo kwenye biashara yako ili kukuharibia nukta.
Eh. Eh.
Anakuja kwa sura ya binadamu kabisa, kwenye mabano, ndugu yako mkato, jamaa yako au rafiki yako mabano.
Unaona? Eh. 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 Eh.
Kitabu cha Waamuzi 6:1-6.
Ndio.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Alama za fungua semi.
Eh.
Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana nukta mkato.
Eh.
Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7 nukta.
Eh. Eh. Eh.